Msikilizaji wa Redio Vatikani, Ekaristi Takatifu ni chemchemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Hii ni hazina ya maisha ya kiroho ya Kanisa, yaani Kristo mwenyewe. Ekaristi Takatifu ndiyo ishara thabiti na sababu ya hali ya juu kabisa ya ushirika katika uzima wa kimungu na umoja ule wa taifa la Mungu ambao unalifanya kanisa liwepo. Ekaristi ni kilele cha tendo la kumwabudu Mwenyezi Mungu ambalo waamini humtolea Kristo Yesu na kwa njia yake wampalo Baba katika Roho Mtakatifu. Kwa njia ya fumbo la Ekaristi Takatifu waamini wanaungana wao wenyewe na liturujia ya mbinguni na wanaanza kutangulia kushiriki uzima wa milele ambao Mwenyezi Mungu atawakirimia atakapokuwa yote katika wote. Kwa ufupi kabisa, mababa wa Kanisa wanasema Ekaristi Takatifu ndiyo jumla na muhtasari wa imani ya Kanisa. Hii ni namna ya waamini kufikiri kulingana na Ekaristi, na Ekaristi kwa zamu yake huimarisha namna yao ya kufikiri. Ni katika muktadha huu Baraza la Kipapa la Ibada, Nidhamu na Sakramenti za Kanisa limetoa tamko lililochapishwa tarehe 16 Desemba 2020 linalowaruhusu mapadri kuadhimisha ibada ya misa takatifu hadi mara nne kwa siku katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Ruhusa hii inatolewa na Mama Kanisa katika kipindi cha sherehe ya Noeli, yaani sherehe ya Noeli inayoadhimishwa tarehe 25 Desemba, sherehe ya Bikira Maria Mama wa Mungu, na siku ya 54 ya kuombea amani duniani ambayo kwa mwaka 2021 inaongozwa na kauli mbiu utamaduni wa kutunza kama njia ya amani. Jumatano tarehe 6 Januari 2021, sherehe ya Tokeo la Bwana yaani Epifania, ambayo ni kielelezo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa watu wa mataifa. Mapadri wataweza pia kuadhimisha mara nne ibada ya misa takatifu pale ambapo kwa busara ya kichungaji wataona inafaa katika majimbo husika na kwa ajili ya ustawi wa maisha ya kiroho ya watu wa Mungu wanaowazunguka. Ikumbukwe kwamba kadiri ya sheria za kanisa, pale ambapo kuna uhaba mkubwa wa mapadri kwa ajili ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu, Askofu Malia anaweza kutoa idhini kwa mapadre kuadhimisha ibada ya misa takatifu mara tatu kwa siku. Lakini kutokana na maambukizi makubwa ya gonjwa la korona, mapadri wanaweza kuadhimisha ibada ya misa takatifu mara nne kama ilivyobainishwa katika kipindi cha sherehe ya Noeli kwa mwaka 2020-2021. Lengo ni kuwawezesha waamini kushiriki kamilifu kwa kuzingatia protokali ya kuzuia maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kutoka studio za redio Vatikani, huku nikiendelea kupasha kidogo kidogo, ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Yesu